Pengine haiwezi kuathiri siku hiyo.
Kwa kwanza tunashukuru ratiba iko vizuri sana, sababu mechi ni saa 12.
Okay. Okay.
Nafikiri watu wote watakuwa tayari wamesharejea, si ndivyo?
Mm.
Na watakuwa wamekaa wametulia, sababu muda wa kazi saa 10 watu washaanza kutoka kazini, si ndivyo?
Okay.
Mimi naamini tutakuwa tuna uhuru zaidi wa kuiangalia timu yetu, na pia kuna wenzetu nafikiri wataondoka wa Mwanza, wataondoka saa 6 kesho mchana kuelekea Dar es Salaam, watazipitia Tabora, watapitia mashabiki wote.
Saa 6 usiku mchana kuelekea Dar es Salaam. Mm.
Kwa hiyo sisi tunawaombea safari njema, na sisi tulitamani kwenda, lakini kutokana na hili tukio kweli linatuweka kuwa busy.
Busy. Okay.
Ndio, ndio.
Okay. Kuwa mwanachama kwenye tawi kwa mfano kama matawi yenu haya, mwanachama anafaidi nini?
Ndio. Kwanza kufahamika, kwa sababu unapokuwa mwanachama na unatambulika sehemu fulani, kama wewe ni mwanachama wa pale, hata katika matatizo tunasaidiana, sio tu kwamba huyu mwana Simba, hapana.
Mm. Okay.
Na ndio maana tuliona kwamba kweli kuna wanamichezo wengi wanapata matatizo, wanaumia, wanaugua, si ndivyo?
Mm.
Lakini unamwona kabisa kila siku anavaa jezi, lakini sio kila anayevaa jezi ya Simba ni mwana Simba.
Ni mwana Simba. Mwingine nguo siku hizo zimenyeshewa.
Zimenyeshewa mvua, akaona bwana kuna nguo ya baba hapa, kwa mfano hepi akavaa nguo ya Daudizi, yaani jezi ya Daudizi.
Mm. Ngoja nivae tu. Ngoja nivae. Eh. Eh.
Sema ni mwana Simba mwenzetu, asema hapana. Si ndivyo? Tumtambue kwa utaratibu wa maalum.
Okay.
Si ndivyo?
Okay.
Na ndio maana tulianza tarehe 1 mwezi wa 3 pale Sima.
Mm. Mm.
Tukaanza kusajili, tukaanza form kwanza za kuwatambua na tukaweka kabisa vipengele, bwana tunataka taarifa hizi ziwe kwetu.
Mm.
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi usajili unaendelea na unaendelea vizuri. Na lengo kubwa pia kuna shida, si ndivyo?
Okay.
Na raha. Kuna mtu anapata matatizo na ni mwana Simba, akimbilie wapi tumtupe, si ndivyo?
Okay.
Kwa ukiwa pale kwenye tawi, hata kama haupo Sima, kuna matawi rafiki, labda umeenda Magu, si ndivyo?
Okay.
Sasa mimi mwana Simba, unatokea wapi? Natoka tawi la Sima. Katibu atapigiwa simu, nani fulani, namba yake namba ngapi ya wanachama wa tawi? Namba fulani. Ah, ni kweli, msaidieni, sisi tunakuja kumchukua.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Kuna pengine labda nirudi kwako, ulishawahi.